Baba na mke kaona mke sawa. Kilio kilio, meshindwa uvumilivu. Mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Miezi miwili yote nilikuwa sijisikii sawa, nilienda hospitali nimegundua ni mjamzito. Kwa hiyo ukisema hivi ndio nilikuwa nawe ni malaika, tambua kuwa ni shetani mwenye mazaka mazaka.
Una tatizo gani wewe? Niue basi. Maana nimechoka hivi visa vya humu ndani. Niue!
Unanipanda kichwani. Unanifokea. Niue. Nimechoka. Sikiza nikwambie kitu. Kama umechoka, nenda ndani, si ndivyo? Fungasha kila kilicho chako. Nenda nyumbani kwenu, na hata ukitaka hivi hapa, si ndivyo? Kusanya na TV ngoa, peleka nyumbani kwenu.
Hapana mume wangu. Naomba unisamehe. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba usinifanyie hivyo kipenzi.
Haunijui eh? Naomba uniache.
Sauda rafiki yangu, kiukweli sina hata amani ya kufanya kazi. Ninavyokuambia nyumba yangu ni ya moto, ni chungu, ni chungu, ni chungu hatari. Unajua mume wangu kanichukia zaidi ya mwanzo. Yaani sasa hivi ndo kabadilika kawa mbogo. Hataki nimshike, hataki nimsogelee, hataki nimfanyie kitu chochote. Yaani mimi sijui hata nafanya nini kiukweli, nampenda mume wangu.
Hanifa, uoga wako ndo maradhi yako. Fanya maamuzi.
Hayo maamuzi unayosema nipo tayari hata sasa hivi. Maana mimi siwezi kufanya kitu chochote bila ya kesho. Maana ndo roho yangu. Hakuna kitu chochote naweza kufanya bila yeye. Nampenda mume wangu. Kwa hata sasa hivi niambie mimi nafanya.
Leo umeongea la maana. Sogea nikupe hekima kidogo.
Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakoso binadamu, katenganisha baba na mwanae wa damu.
Mwanangu, mimi nakufuatilia kwa kipindi kirefu toka huko shuleni, unaona, yaani kila unavyoendelea nikagundua una kitu ndani mwako na pia una uthubutu.
Ni kweli baba. Pia na mimi nikushukuru kwa malezi mema. Unajua nilipomaliza masomo nilishangaa kuletewa barua ya kujiunga na ofisi kwenye masuala ya uhasibu.
Unajua sikupenda yani wewe uchelewe kuingia kazini, lakini pia wewe unazijua sana hesabu, unaona. Na hata nilipokuwa nikiongea na Samofi alikuwa anakusifia sana kutokana na utendaji wako wa kazi.
Naomba sumu hii isimzuru mtu yoyote zaidi ya mzee Mhogo Mchungu, na atakapokula hii dawa imzuru na isimzuru mtu mwingine.
Asante kwa hilo. Pia mzee, nilikuwa na wazo. Mimi nilikuwa naona si wakati sahihi Mau kuendelea kuishi kule kijijini. Mimi nilikuwa naona wakati wake sasa kuja mjini.
Labda nikuambie jambo moja tu.
Ndio.
Hata Mau mwenyewe mimi nilipoongea naye inaonekana anafurahia sana maisha ya kule nyumbani kuliko haya huku. Lakini mimi pia sipendi yeye aje huku, napenda abaki kule kule.
Sawa. Sio mbaya kwa sababu atakuwa ndio maamuzi yako hayo.
Samahani. Karibu chakula.
Asante.
Asante. Mama, chakula kitamu hiki.
Ni kweli baba, chakula lazima kiwe kitamu, maana hujala chakula changu muda mrefu. Kwa hiyo lazima kiwe kizuri tu.
Lakini pia mumeo Kesi kaniambia kwamba wewe mjamzito.
Ni kweli baba, na natarajia nimpatie jina lako.
Sasa hapa kwenye jina hapo ndipo pagumu. Kwa sababu gani? Cheo kinabadilika. Si unaona hapa mimi namuita baba. Kwa hiyo mtoto wangu, si ndio, au mtoto wetu. Tukimuita jina lake yeye anaanza kuniita mimi nini? Anamuita mimi baba.
Ni kweli kwa sababu mtoto kwa baba hakui.
Basi mama, asante. Asante kwa chakula, na Mungu akijalia mtoto wa kiume jina litarudi kwangu.
Halo?
La mwanangu.
Baba.
Najua upo kazini kwa hivi sasa. Na kuomba uje nyumbani kwako mara moja. Hali yangu sio nzuri mwanangu.
Unasema? Halo? Baba. Baba.
Nilikuwa nimeshasahau kama umetoka.
Aya, sawa mume wangu, kwani kuna shida gani?
Mzee kanipigia simu kasema kwamba anaumwa sana, yupo nyumbani.
Anaumwa? Mbona ghafla hivi? Mume wangu, basi ngoja niwahi kurudi.
Ya, itaweza kuwa vizuri wewe uende pana, mimi nakuja sasa hivi. Nakuja, subiri. Baba. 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 Baba, kimekuta nini? Baba. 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 Baba, kimekuta nini? Baba. Baba. Baba.
Mtihani wa baba, mtihani wa baba. Ni familia ya watoto wawili ilongozwa na baba mwenye akili alowapenda kweli wanae.